Haya, wewe unatoka Miracle unaenda nje.
You leave Miracle going outside.
Malaika naye wanawaambia watu, ukitaka kupona nenda kanisa la Miracle.
The angels tell people, if you want to be healed, go to the Church of Miracle.
Wanahubiriwa na malaika, nenda Miracle.
They are preached to by the angels. Go to Miracle.
Tena na anaitwa mara tatu, ana mateso amehangaika nayo, amezunguka nayo, amezunguka hospitali zote za Mombasa,
Then she's called three times. She has persecution, she has suffered a lot, she has been afflicted much. She has gone to all the hospitals in Mombasa.
lakini katika mahala malaika akashuka akamwita jina lake.
But time came, an angel descended and called her by her name.
Amevaa amevaa nguo nyeupe, ameshikilia Biblia, anamwambia usivunjike moyo, wewe utapona, lakini ukitaka kupona enda katika kanisa la Miracle.
She was adorned in a white garment with a Bible in his hands, telling her, "Do not be discouraged, you will be healed. But if you want to get healed, go to the Church of Miracle."
Makofi ya nguvu kwa Bwana. Malaika wanamtuma kanisa la Miracle.
Angels send her to the Church of Miracle.
Wewe naye unatoka unaenda huko nje,
You go out there,
na watu wanatumwa hapa.
and people are sent here.
Jiulize ndani mwako na nini, maisha yako yako namna gani?
Ask yourself, what do you have within you? How is your life?
Haleluya, yako namna gani?
Hallelujah. How is your life?
Wakati malaika wanashuka wanatuma watu Miracle, wewe naye unataka kutoka uende kwingine,
When angels descend, they send people to Miracle. You want to get out of Miracle and go elsewhere.
si ujiulize ni roho gani ulionayo?
Ask yourself which spirit you have.
Umechelewesha uzima wako siku nyingi.
You have delayed your life many days
Haleluya! Maana uko kanisani lakini huamini yale yanayohubiriwa kwamba kitesacho mtu hakitoki kwingine, mtu anatembea nacho mwenyewe.
because you're in church, but you don't believe what is preached. But what makes someone suffer does not come from elsewhere. One walks with it himself.
Akapona kutoka mautini.
She got healed from death.
Daktari alimwambia ugonjwa huu utamaliza miezi 2,
The doctor told her, "You won't finish 2 months with this disease."
lakini Mungu wa mwanzilishi amemwongeza maisha kama Hezekia.
But God of the founder has added her more life like Hezekiah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hezekia alikuwa akawa katika hatari ya kufa,
Hezekiah suffered and was about to die.
zikatangazwa dunia nzima hatari ya kufa, lakini akatuma Isaya nabii akamwambia, nenda akamwambia Hezekia atengeneze maneno ya nyumba yake, maana asipoyatengeneza atakufa wala hatapona.
It was announced in the whole world the danger of his death. But Isaiah the prophet was sent to him. He told him, "Go and tell Hezekiah to mend the issues of his family. Because if he doesn't, he will die. He will not recover."
Mwenye kunena ujumbe akaondoka,
The one to deliver the message left.
hakusema funga macho nikuombee,
He did not say, "Close your eyes, I pray for you."
akaondoka, maana amemaliza huduma.
He left because he had finished his ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka kuombewa na una maneno hujatengeneza,
You want to be prayed for, but you have issues you've not mended.
yanakusumbua, yanakuhangaisha na unataka kupona, ndio unaenda kudanganywa na maji na chumvi.
They are bothering you and making you suffer. And you want to get healed. That's why you are deceived by water and oil and salt.
Wanunua maji, wanunua chumvi, na Mungu yuko hapa anafanya kazi.
You buy water and salt. And God is here working.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna maneno yako ndani mwako yamejificha, hutaki yajulikane na mwingine, yanakusumbua
You have issues hidden in you. You don't want anybody else to know about them. They are the ones that make you suffer.
na haujaitengeneza bado.
But you've not mended yet.
Amen.
Amen.
Nilitaka ushuhuda huu maana niliugusagusa Jumapili.
I wanted this testimony because I touched it on the other Sunday.
Tukirudi nitakuja kuwa na TV kabisa, muone live vile huyo mama anavyoshuhudia.
I wish we had a screen. You see how she was testifying.
Alafu na mzee mwingine tena aliyemaliza 600,000 akawa anatuma kule Nairobi tena.
And another man also who completed 600,000 was to be sent to Nairobi again.
Kuna mambo Mungu anayafanya, hata kuna mwingine atashuhudia tu wakati mwingine.
There are things God is doing. There's another one who will testify some other time.
Mungu anafanya operation chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini.
God does his own operations down there.
Hayo wako hapa anahubiriwa na Pastor Darius.
You are here being preached to by Pastor Darius.
Ah, huyu mhubiri ni mhubiri wa makelele.
This preacher makes a lot of noise.
Wanakaa wamesema piga kelele usiwache, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wa Mungu kosa lao na dhambi zao, piga kelele usiwache. Eba wewe utanizuilia kupiga kelele,
Will you stop me from making noise?
kutibua yale yaliyo ndani mwako, yale yanayokuzuilia usiwe na amani na mumeo,
To take whatever is in you that stops you from having peace with your husband, not to have peace with your wife?
usiwe na amani na mkeo, niyawache ili uendelee kusumbuka.
I leave them so that you continue suffering.
Sina mambo ya kupokea pokea,
I don't have issues with receive, receive.
na uhubiri dhambi, maana ndio inatesa watu.
I preach about sin because it's what persecutes people.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa hata tuna mhubiri wetu hapa, Simama upunge mkono pastor, maana sasa tumekaa na yeye kuanzia Jumanne karibu 5 4.
We have our preacher here. Rise and wave to the church.
Huyu ni mhubiri, tena mhubiri mkubwa kutoka West Pokot, lakini ako hapa na hubiri Injili.
This is a preacher, a great preacher from West Pokot. But he's here preaching the gospel.
Tumekaa na yeye kuanzia wiki ile ya ndani, Jumanne kadhaa na Alhamisi kadhaa.
We have stayed with him for 4 weeks, several Tuesdays and Thursdays.
Leo ameona vyema awache huko kanisani mwake aje hapa.
Today he deemed it fit.
Hii ni roho ya toba. Hii ni roho ya toba.
This is the spirit of repentance.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila mtu anajifunza.
Because everyone learns.
Haya, wewe ni mshirika, usikilize haya, mhubiri amekuja basi.
You are a follower. You don't listen. A preacher has come.
Amekuja kujifunza yaliyo ya Mungu.
He has come to learn about issues to do with God.
Atakosaje kumwona Mungu?
How will he fail to see God?
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ndio dada mke wangu akatuidia hapa.
That's why he preached, testified here.
Akasema pastor akaalikwa na mhubiri
And said pastor was invited by a preacher of Baptist Church.
wa kanisa la Baptist. Nikaenda nikahubiri Injili.
I went and preached the gospel.
Wote wakarudi Miracle pamoja na wakarudi Miracle kanisa nzima.
All of them came to Miracle. The whole church joined Miracle.
Wakasema hii ndio kweli na hatutaiwacha.
They said this is the truth and we won't leave it.
Inaitwa Miracle Tira.
It is called Miracle Tira.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja kukamatwa maana nimeambiwa kwamba mimi nimependwa kanisa.
I was arrested because I had changed the church.
Nikaambiwa nimependwa kanisa la mwenyewe.
They said I had transformed people's church.
Sasa nikaletwa maaskari.
They brought me soldiers.
Amen.
Amen.
Maana nilisema nyinyi kama mmepotea, Jumapili ijayo sitamhubiria kwenye kanisa.
Because I said if you have received, next Sunday I won't preach from the church.
Maana hili kanisa ni la wenyewe.
Because this church belongs to other people.
Muwe tayari kukaa chini ya koo la mti.
Be ready to sit under the shade of a tree.
Niwahubirie Injili.
I preach the gospel to you.
Wakawa mahala ambapo pametengwa.
The place was abandoned.
Wakawa tayari kuacha kanisa na kila kitu.
They were ready to leave the church and everything.
Na nikawaambia msibebe viti vya wenyewe.
I told them not to carry people's chairs.
Kila mtu aje na kiti chake kutoka nyumbani.
Everyone should come with his own seat from his own home.
Na kama hautakuja na kitu utakaa chini.
If you want to come with that seat, you will sit on the floor.
Unyenyekevu huo mimi ndio nililetea kiti.
That humility, they brought me a seat.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kuhubiri Injili.
I started preaching the gospel.
Na unajua ukianza hata serikali ikikuta unahubiri, sheria hawatakukamata mpaka umalize Injili.
And you know when you start, even if the government finds you preaching, according to the law, they won't arrest you until you finish the gospel.
Wakasikiza Injili ya manamba ya mtu aliyekuwa chokoraa.
They listened to the gospel of the conductor, someone who was a street boy.
Wa Deputy OCS akashangaa.
The deputy OCS was amazed because God spoke very weighty matters.
Maana Mungu alinena mambo mazito pamoja na huyo madam chief, assistant chief na maskari wawili na bunduki.
Together with the madam who was the assistant chief and two policemen with their guns.
Wanakuja kumshika mwinjilisti anayehubiri habari njema za Yesu.
They were coming to arrest the evangelist, preaching good news of Jesus.
Wakakutana na Mungu wa mwanzilishi.
They met with God of the founder.
Maana sikuenda peke yangu, nilikuwa na Mungu mimi, na nikahubiri kwa ushujaa sana.
Because I did not go alone. I was with God. I preached with a lot of bravery.
Injili ilipoisha,
When the gospel came to an end,
assistant chief akaja akaomba msamaha.
the assistant chief came and apologized to me.
Kumbe wiki hiyo ndio amepangwa anaenda kufanyia operation,
That week he was supposed to be operated on.
mguu wake unalia maji.
His leg had...
Nami nikanena magonjwa yote ya Misri, nikagusa moyo wake, nikamwambia mimi nimekuombea, kama umekubaliana na Mungu na umeomba msamaha kwamba ulikuwa umekuja kunikamata, kwa sababu umeambiwa kwamba kuna mhubiri, lakini si mhubiri, ni pepo mwenyewe.
I spoke about all the diseases of Egypt. I touched his heart. I told him I prayed for you. You have agreed with God. And you have apologized that you had come to arrest me. Because you've been told there's a preacher and he's not a preacher. It's a real demon.
Haya, kama umekubali mimi si pepo, ni mtu wa Mungu, ugonjwa nitakuombea na hautaonekana tena kwako.
If you have accepted I'm not a demon, I'm a man of God, I pray over the disease and it won't be seen in you.
Nilimwombea hiyo Alhamisi, akaenda Nairobi akapima ugonjwa hakuna.
I prayed for him. That time they went to Nairobi, they said, hallelujah.
Haleluya! Nami nikasema Mungu ambaye ametuleta hapa, yeye atatupa kivuli.
And I say, God who has brought you here, he will give us a shade.
Yeye ndiye akatuletea mabati mawili, akatuletea, akaja akatuonyesha mahala tutajenga kanisa temporary,
He brought us two iron sheets. He showed us where we can put up a temporary church as we continue looking for a compound.
ndio tuendelee kutafuta uwanja polepole. Tulijenga kanisa la mabati, tukaabudu Mungu wa mwanzilishi.
We put up an iron sheets church. We worshiped God of the founder.
Mungu akafanya kazi sasa na kanisa kubwa.
God worked and they have a very big church.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimetoka mbali, usifanye mchezo na injili.
I have come from far. Don't joke with my gospel.
Hii si injili ya mchezo mchezo.
This is not the gospel to joke with.
Unaenda unakaa mahala ni mizaa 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 mizaa.
You sit somewhere and you make fun and you want to see God.
Tena unataka umwone Mungu. Ujue nimetumwa na Mungu hapa Mtwapa.
No, I've been sent by God here in Mtwapa.
Haleluya! Ni mpaka ukubali nikukemee.
Hallelujah. You must accept that I Rebuke you.
Ni Nikufundishe, nikuonye ili ukutane na Mungu wako.
I teach you and warn you so that you meet with your God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu nije
From the time I came
tarehe 7 Januari nilianza na wewe kukurejesha kwenye mzabibu,
on 7th of January, I started restoring you to the vine
maana nilikukuta ulijikata na mzabibu, naye anasema huyo Mungu, mimi ndiye mzabibu wa kweli, baba yangu ndiye mkulima.
because you had separated yourself from the vine. And God says, I am the true vine dresser. My father is a vine dresser.
Kila tawi lisilozaa ulikata na kulitupa nje, lakini lile linalozaa ulisafisha ili liendelee kuzaa.
Every fruit that every branch that does not bear fruit, I cut it off. But one that bears, I cleanse it that it may produce more.
Nilikukuta ulikata kwa nje, lakini ulirudi kwa mzabibu, ulirudi kwa mzabibu.
You are thrown out. But have you come back to the vine? Did you come back to the vine?
Na kama ulirudi, mbona uzai?
And if you came back, why don't you bear?
Mbona uzai amani?
Why don't you bear peace?
Mbona uzai huo uzima?
Why don't you bear life?
Mbona uzai hizo baraka?
Why don't you bear blessings?
Mbona huzai?
Why don't you bear?
Una nini ndani mwako?
What do you have in you?
Uko hapa lakini uko nje ya mzabibu.
You are here, but you are outside the vine.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tunaelekea Mariakani, tunaelekea kwa mtumishi wa Mungu.
We are about to go to Mariakani. We are about to go to the man of God.
Watu watatoka Kongo,
People will come from Congo.
watatoka Uganda, watatoka Tanzania.
They come from Uganda. They come from Tanzania.
Kakuma na Lodwar wamenipigia, wanakuja kwa wingi, 15,000 kwenda na kurudi.
Kakuma and Lodwar, people are coming in large numbers. 15,000 to and fro.
Wewe hata 600, haya hata ikizidi 1,000, lakini pepo anaweza kukushuhudia hakuna kitu
For you it's 600 or 1,000. But the devil can tell you you have nothing.
hapa Mariakani ukose kwenda.
You miss going to Mariakani just here.
Unajipigia mahesabu hapa Mariakani, na watu wanatumia karibu 20,000.
You do your own calculations about Mariakani. And people use around 20,000.
Utakuwa uko nje ya mzabibu.
You'll be outside the vine.
Aliye ndani ya mzabibu anaenda mahala kunyunyiziwa, maana tunaenda kunyunyiziwa ili tuzae, lakini aliye nje ya mzabibu atakuwa na sababu zisizoeleweka.
Whoever is inside the vine goes somewhere to be sprinkled with something. Because you're going to be watered so that you can bear. But one who is outside the vine will have excuses that don't make sense.
Uko pamoja au umenikimbia? Aliye ndani ya mzabibu anaenda kusafishwa.
One in the vine goes to be cleansed.
Mimi nimekufikisha mahala, sasa nakupeleka mahala penyewe.
I'll put you to a particular level. Now I'm taking you to the real place.
Mimi ni kama beseni ya maji ambaye haiwezi kukuosha ikaondoa kutu, lakini nakupeleka baharini, mahala maji hayapungui, shawa ambaye haiishi.
I am like a basin of water that cannot wash you and remove everything. But I'm taking you to the sea where water does not run short. A shower that doesn't come to a stop.
Ukitoka hapo, ile sugu sugu imesuguliwa yote.
When you come out of that place, anything that was unable to get out has been cleansed.
Kama una sugu ya maneno mabaya inachukuliwa.
If you have something of wicked words, they be taken away.
Wengine wana sugu hawana amani, hawapendani.
Others don't love each other.
Wengine wana sugu ya maneno mengi, na kupeleka mahala sugu yako itasuguliwa mpaka.
Others have many words. I am taking you somewhere where that thing will be cleansed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. On Wednesday at 4.
Jumatano saa 10 kuendelea, kuna mlipuko pale Mariakani.
Going forward, there are explosions.
Kuna mambo makubwa Mungu atayafanya akimtumia mtumishi wa Mungu Ishmael Mazongo Rimba.
There are great things God will do. Using the servant of God, Ishmael Mazongo Rimba.
Watu wamejitayarisha, wanakuja kwa mkutano.
People prepare themselves coming to the crusade.
Wewe uko wapi?
Where are you?
Yeah.
Yes.
Kama ulirudi kwa mzabibu, nitakuona Mariakani.
If you return to the vine, I'll see you in Mariakani.
Lakini kama uko nje ya mzabibu, nitajua huyu amenipinga, naendelea kupinga.
But if you're outside the vine, I'll know this one has opposed and he continues opposing.
Angalia wageni wanakuja wanapona.
Visitors are coming and they get healed.
Ndio unasoma Biblia inasema mgeni aliye kati yenu atapaa juu sana, lakini mwenyeji atashuka chini.
They say a visitor among you will be elevated high, but the host will come down.
Waweza kuwa mwenyeji wa Injili,
You could be the host of the gospel.
ndio maana hata huoni Mungu.
That's why you don't see God.
Yeah. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite kiti chake cha rehema, nakitazama magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie Bwana unapozuru wengine, sina la kutegemea ila wewe, uso wake uwe kwangu Bwana, ninakuabudu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende kitabu cha Mithali.
Let's go to the book of Proverbs.
Nataka nizungumze na maisha yako, nataka nizungumze na roho yako, matarajio yako mwaka huu wataka nini wewe?
I want to speak to your life. I want to speak with your soul. What are your expectations this year?
Matarajio yako wataka nini?
What do you want this year?
Na mbona hayakufikii hayo matarajio?
And why don't you fulfill the expectations?
Yeah? Mbona hayakufikii?
Why don't you get to your expectations?
Mama yetu mpendwa tulikuwa naye hapa.
Our dear mom, we had her here.
Hata Samuel aliponipigia Marekani mimi sikushtuka.
When Samuel called me, I was not worried.
Nitashtuka vipi na mama ameondolewa ameenda kwa baba?
How will I be shocked and here she has gone to our father?
Na ndio kinasema mwenye haki huondolewa asije akapatikana na mabaya.
And the Bible says the righteous one is taken away so that evil does not befall her.
Ndio juzi nikawahubiria huyu ni mwenye haki, hajakufa, amefanya kuondolewa.
That's why I told you the other day, she's the righteous one. She has just been taken away.
Miaka yake hata wewe sijui kama utaifikia.
I don't know whether you'll ever clock her years.
Mama aliyesimama na Mungu hakwenda nje nje
She stood with God. She didn't go outside.
mpaka Jumapili ya mwisho, pesa yake ya nyumba akampa kijana huyo 5,000 aje atoe shukurani.
The last Sunday, she gave her son money, 5,000, so that she can come and give thanksgiving.
Kuonekana Mungu alikuwa anatengeneza barabara yake kwenda mbinguni.
God was making her way to heaven.
Wewe uko hapa unaanza oh, sijui sijui sijui.
You are here, you say, "I don't know, I don't know."
Amen.
Amen.
Nikasoma kifungo juzi, nikasema waliokombolewa watarudi na watapokelewa kwa furaha na kicheko, huzuni na kunguni zitawakimbia.
I read a scripture saying those who are redeemed will go back and will be received with joy and laughter. Sorrow will run away from them.
Nikasema hapo mbinguni hakuna magonjwa.
I said in heaven there are no diseases.
Huyo mama magonjwa iliisha hapo duniani.
The diseases that were left in the world.
Siku ya Jumatatu, Jumatano ile saa alipochukuliwa magonjwa ilienda,
On Wednesday, at the time she was taken, the diseases went away.
yeye ana furaha na kicheko mbinguni.
She has joy and laughter in heaven.
Uliobaki ni wewe na mimi.
Whoever I left,
Ndio nikaandika nikamwambia hawa Samuel na watu wake wote waje kanisani,
I told Samuel and his relatives that they should come to church.
wasizuiliwe wakasema "Oh, tuko hapa, tuko hapa."
They should not say, "We are here, we are here."
Mko hapo mnafanya nini kule Jumapili?
You are there, what are you doing on Sunday?
Na mazishi ni mpaka tarehe 6.
And burial is on 6th.
Maana kuna watu wako kimila,
Because there are people who follow their traditions.
hawajatoka kile kimila. "Oh, tuko hapa tunaomboleza, tunaomboleza, tunaomboleza.
The traditional habit has not left them. We are mourning, we are mourning.
Huku wanakula mang'ombe, mambuzi, wanaongeza umaskini ndani ya hiyo nyumba.
They eat goats and sheep and cows. They increase poverty in the house.
Ni mwinjilisti, nisikie.
I am an evangelist. Just listen to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa vile mzee Kalama amesema ni sawa, na nilimwelezea, lakini wenyewe walikuwa wamepanga.
The way the elder said is okay. They had planned by themselves.
Kuna WhatsApp ya kanisa, WhatsApp ya kanisa la Miracle Mtwapa.
There is the WhatsApp of Mtwapa Miracle Church.
Basi tung'ang'ane,
Let's join forces.
ikifika siku ya Jumanne wiki ijayo, watu wakusanyike, wajue WhatsApp ya kanisa imepata pesa ngapi, alafu wairushe kwa ile ya kawaida ya watu wote.
On Tuesday next week, people converge. They know the WhatsApp of the church has gotten this amount of money. Then they take it to people, to other people.
Kama tumepata 20,000 ni sawa, tumepata 10,000 ni sawa.
If you've gotten 20,000, it's fine. We've gotten 10,000, it's fine.
Miracle Mtwapa imetoa kiasi na hili neno lisio kwa mtu mmoja, liendelee kwa kila mtu.
Mtwapa Miracle Church has given out this. And this should not be to one person, it should be to everyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Muwe watu wa kufarijiana, lisio haki ni kwa upande mmoja.
You should be people who comfort one another. It should not be on one side.
Ni huyu dada amepata hili, sote tunaenda hapo.
This sister has been befallen by this brother.
Hatuombi hayo, lakini tunasema tuwe na ule umoja, maana mama amependa Mungu sana.
Let's have that unity. Because our mom loved God so much.
Leo ni kuaga mhubiri wenu,
Today it's bidding farewell to your preacher.
naenda vile mzee wenu amesema.
I am going as your preacher, your elder has said.
Hello, wa kunipeleka ni wewe, wa kunifanya nikae vizuri pale Marekani ni wewe, wa kunifanya nilete familia yangu ni wewe.
Amen. The one to take me is you. The one to make me stay comfortably there is you. The one to make me bring my family is you.
Kama uko ndani ya mzabibu na ulilipokea utafanya hayo.
If you are inside the vine and you receive me, you will do that.
Maana Mungu hafanyi kazi na wapumbavu.
Because God doesn't work with fools.
Oh, nitakufanya hivi mhubiri, nitakufanya hivi.
I'll do this to the preacher, I'll do that.
Na ukifanikiwa unakuwa mpumbavu, unasahau.
And if you succeed, you become a fool and forget.
Yeah?
Yes?
Tuko pamoja mmenikuja hapa.
Are we together?
MCA alisimamia akasema nitasimamia gari ya pasita.
The MCA took charge of the pastor's vehicle and is still firm.
Na bado amesimama nje kitete, alitoa pesa akasema full tank iende gari tupeleke nyumbani.
He said, "I fuel it full time and I will take charge of yours."
Tena hii yako nitaisimamia. Angali anazidi kuisimamia huko hivi.
He's still taking charge of it out there.
Tutaichukua leo.
We shall take it today.
Haya, wewe nao ujaze mafuta.
Now fuel it also.
Wewe nao ujue kwamba itaenda vipi.
Know how it will go.
Insurance imeisha sasa.
The insurance is over.
Wewe ujue ndio utakata insurance.
You are the one who will do that.
Tairi ziko hali hali zingine za nyuma. Ni wewe tu kufanya haya yote.
The tires are not okay. It is you to do that.
Ukatae tena litakuwa chonjo gari.
Refuse, but it shall be fine.
Na mhubiri, ninafanya kazi ya Mungu bwana.
I am doing God's work.
Hebu nisomee kitabu cha Mithali bwana.
Read for me the book of Proverbs, chapter 10, verse 28.
10:28. Nikupe injili ya mwisho ya Jumapili ya leo.
I give you the last Sunday of this
Ndipo nikupeleke kwa mtumishi wa Mungu kutane.
session. You meet with the servant of God.
Usirudi hapa, maana mwingine anasema oh, afadhali anaenda zake kabisa, naenda wapi?
Another one is saying it's better he's going. Where am I going?
Niko na wewe hapa.
I'm with you here.
Hey, Mungu wako.
Oh, anaenda zake, wanabadilishwa. Nani amekwambia itabadilishwa?
He's going, they will change. Who has told you they will change?
Hey, mpaka nimalize hii ghorofa niweke chini tena ile nyumba ingine niweke chini, sijui itamaliza mwaka miaka 2, nirudi tena nijenge nyumba za vijana, nikutengenezee mji mpaka uwe sawa sawa, halafu niambiwe sasa ni transfer yako ndio uende sasa.
I must finish the story building. Another house also. I don't know, 2 years. I returned and put up the structure for young men. I made the home look nice. Then I'm told now be transferred to this place.
Hey, sasa uwe na amani na mimi.
Now just have peace with me.
Kwingine nilikaa miezi 18, anaenda anaenda anaenda, anasikia ndio huyo.
I stayed at another place for 18 months. He's going, he's going, they hear I've come back.
Na hapa dhamiri inaniambia nitakaa hapa nikisuguana na hiyo pepo yako sugu hiyo
And my conscience tells me I'll stay here. Struggling with your demon that doesn't hear anyone.
ambaye haisikii mtu. Ilianzia kula kwa baba na mama usikii.
You could not listen to your parents.
Sasa nitaisugua mpaka iwe safi.
Now I scrub it until it's clean.
Kile ambacho nilikuletea ukipate.
Whatever I brought you, you get it.
Elisha nikushuhudia hapa nikuache.
Elisha, should I testify about you or I leave you?
Yeah? Amen.
Amen.
Ni wiki hii Jumatatu, si ndio?
This week on Monday, he came.
Jumatatu ndio alikuja baba. Pastor wangu, mambo yangu yameharibika, yamefungika.
My pastor, my issues are not okay. They are not fine.
Nikamwambia Elisha, acha nikwambie, tangu uje haujanipokea mimi, hakuna siku umefanya mashauri.
I told him, Elisha, let me tell you, you have not received me from the time I came. There's no day you've done counseling.
Sasa kuonekana hujanipokea, lakini kama umenipokea leo, hata wiki haitaisha.
Now to show you don't have not received me. But if you receive me today, the week will not end.
Akaniambia ni kweli baba, sijakupokea.
He told me it's true, it's true, Father. I haven't received you.
Akaniambia mambo yamefungika.
My issues have become difficult.
Yeye anauza magari yanafungika, yamefungika.
He sells vehicles. Ways that have been shut.
Baada ya kunipokea umeuza magari ngapi wiki?
After receiving me, how many vehicles have you sold?
Eh? Ah, unaona magari matatu. Sawa baba, huu ndio ushuhuda.
This is the testimony.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata juzi alinikaribisha nyumbani kwake, sikujui, lakini tulienda
The other day he invited me to his home with the Honorable Sarah, together with Pastor Bobo.
na mheshimiwa saa pamoja pamoja na Pastor Bobo. Akasema mimi wacha nikaribishe wahubiri.
He said, let me welcome visitors.
Nikamwambia wewe, kumbe ulikuwa umejua nimefunga.
You knew I had fasted.
Nimefungua Jumamosi hiyo Ijumaa jioni, akanikaribisha bwana.
I had finished the fast on Friday. He invited me.
Kumbe ana mama mzuri sana, mama mwenye kupenda Mungu.
He has a very nice wife. A wife who loves God.
Mbona mpigie huyo mama makofi? Ah, sitamuinua bibi yake, maana amekuja, lakini simuinui.
I will not raise his wife. She's come, but I will not.
Haleluya! Lakini ni mama anapenda Mungu.
Hallelujah. But she loves God so much.
Kwa kunipokea yeye, naye akapokelewa na bibi yake leo wakote hapa.
By receiving me, he was also received by his wife. They are both here.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma, wala hata kukata tamaa Baba, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele. MC tuko pamoja au umetoroka Kenya?
Are we together and see?
Amen. Huyu ni MC wetu huyu.
Amen. This is your MCA.
Alikuwa na hali hali zake.
He had his own situations.
Nikamwambia mimi ndiye MC wa mbinguni bwana.
I told him I'm an MCA of heaven.
Wewe unawakilisha hapa duniani, mimi nawakilisha mbinguni.
You represent the earth, I represent heaven.
Nisikize, mimi ndiye MC mkubwa hapa duniani.
Listen to me, I have a greater portion of the world.
Alinisikiza, unaona vile anang'ara.
He listened to me, you see how smart he is.
Hey. Juzi ametoka Dubai kwa kunisikiza mimi.
The other day he came from Dubai by listening to me.
Kunisikiliza mimi akapata nafasi akaenda Dubai.
He got a chance to go to Dubai through listening to me.
Mambo makubwa amefanyiwa huyu, tena anaendelea kufanyiwa.
Great things have been done to him, and they're still being done to him.
Wewe unajidai mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa, kana ukubwa wako.
You say, I'm great, I'm great. Stay with your greatness.
Watu wanazidi kunyenyekea.
People are continuing to humble.
Nataka watu wanyenyekee kama huyu MC.
I want people to humble like the MCA.
Hata ananipigia saluti, mimi ni mtu wa kupiga saluti, lakini anajua kuna kitu anachokipigia saluti.
He salutes me. Am I one who deserves a salute? But he knows there's something he's saluting for.
Haleluya!
Hallelujah.
Oh, huyu ni MC.
This is an MCA.
Unajua, nisimwambie ukweli apate amani.
I don't tell him the truth so that I can get his peace.
Wakubwa hao kina saa hawa. Niko na wao hapa.
I have these great men, sir.
Tanyorosha hizi vitu vyao mpaka virudi level. Haleluya! Hiyo ndio injili ya mwinjilisti.
Hallelujah. That's the gospel of an evangelist.
Mpaka ukubaliane nayo.
You must agree with it.
Na mimi nimekula hata na president.
I've even eaten with the president.
Si Moja hata alipopata nimekula na kina Uhuru, anapigiwa huyu ni mkubwa, hata akienda Nairobi anapigiwa masaluti.
In the same office. I've eaten with Uhuru. This is a great man. Even when he goes to Nairobi, they salute for him.
Lakini nikamwambia pokea mkubwa kutoka heaven
But I told him to receive a great man from heaven,
anayewakilisha serikali ya mbinguni, na si mwingine ni mwinjilisti Pastor Daniel.
one who represents the government of heaven. He's an evangelist, Pastor Darius.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo utakula mema ya nchi.
You will eat the good of the land.
Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu ndani mwake?
Pharaoh said, where can we get such a person who has the Spirit of God in him?
Maana ameota ndoto, amezunguka dunia nzima katafuta watu wenye elimu, hawakumtafsiria ndoto.
Because he has dreamt and gone to the whole world looking for the wise ones. They did not interpret his dream.
Mawakili wote wa Misri aliwatafuta, maana alikuwa na pesa, waganga wote, lakini akanyenyekea kwa Yusufu, akafanya kutabiriwa na Yusufu, akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani mwake?
All the lawyers of Egypt, he looked for them because he had money. All the medicine men. But he humbled before Joseph. And Joseph prophesied, interpreted the dream for him. He said, where can we get such a person who has the Spirit of God in him?
Akatoa pete yake, akatoa kiatu na kila kitu na gari lake la pili, akampakia Yusufu.
He removed his ring. He removed his shoes and everything. And his second chariot, and gave it to Joseph.
Wow! Watu wakapiga magoti, wakapiga saluti.
People knelt and saluted.
MCA juzi nikamwambia, wewe nawe ndio umekuwa nani?
I told the MCA the other day, Amen.
Amen. Wewe ndio umekuwa Farao wa pili.
You have become the second Pharaoh.
Kunipa gari yako.
To give me your vehicle.
Akasema yako itulie, chukua gari yangu.
Let yours stay, take mine.
Tena akaijaza mafuta.
And he fueled it.
Napita nayo naona wanakauka.
I passed with it, people salute.
Wanasema mkubwa anapita.
They say a great man is passing by.
Maana Yusufu alipopandishwa katika gari la Farao, watu walipiga saluti.
Because Joseph, when he was put in the vehicle of Pharaoh, people saluted.
Ni mwacheza Wayahudi.
You are joking, you Jews.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuende bwana, kinasemaje bwana?
Let's
Mithali 10:28.
Proverbs chapter 10, verse 28.
Somee.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea.
The hope of the righteous will be gladness, but the expectation of the wicked will perish.
Makofi nguvu kwa Bwana Yesu. Matumaini yao wenye haki, matumaini yao wenye haki kutakuwa furaha, bali tumaini lao la wasio haki kutapotea.
The hope of the righteous, the hope of the righteous will be gladness, but the expectation of the wicked will perish.
Matumaini yako ni nini?
What are your expectations?
Nilipokukuta hapa nikaja nikakutabiria gari,
When I found you here and prophesied a vehicle for you, getting married and marrying, constructing and doing great things,
kuolewa, kuoa, kujenga, kufanya makubwa. Je, tumaini lako lilishikana na yale ninayokufundisha?
were your expectations in line with what I teach?
Maana matumaini yao wenye haki kesho itakuwa furaha, lakini tumaini lao wasio haki
Because the expectations of the righteous, tomorrow it will be gladness. But the expectations of the unrighteous will perish.
kutapotea. Mbona tumaini lako lapotea?
Why does your expectation perish?
Mbona tumaini lako hulioni?
Why don't you see your expectation?
Amen.
Amen.
Mbona matumaini yako ya kufanya biashara huioni?
Why don't you see your expectations of doing business?
Matumaini yako ya kuishi vizuri na kicheko na mumeo mbona huioni?
Your expectations of living well in laughter with your husband?
Na mumeo mbona huioni?
Why don't you see it?
Ni nini kimeondoa tumaini lako?
What has taken away your expectation?
Amen.
Amen.
Mbona tumaini lako limepotea?
Why has your expectation perished?
Tangu mhubiri aje hapa umeshikana pamoja na yeye.
From the time the preacher came, have you walked together with him?
Kwa nini tumaini lako lina haki kweli?
Your expectation, is it righteous?
Wamchukuliaje mhubiri wako?
How do you perceive your preacher?
Tumaini lako lina haki?
Is your expectation right?
Je, unajua huyu ni mtu wa Mungu aliyetumwa kwako?
Do you know this is the man of God who was sent to you?
Je, haki unatenda kwa huyu mtu wa Mungu?
Do you do what is right to this man of God?
Tusome tena.
Read for us again.
Matumaini yao, matumaini ya wenye haki.
Their expectations. The hope of the righteous.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutarajia kwao kusio haki kutapotea, lakini matumaini yao wenye haki, furaha itaonekana kwao.
The expectations of the unrighteous will perish, but the hope of the righteous, they will see gladness in their lives.
Hata utaangalia utaona hawa wana furaha, utaangalia utaona hawa wana amani, hawa wana baraka, maana matumaini yao lina haki.
You will see they have joy. You will see they have peace. These ones are blessed because their hope is righteous.
Je, tumaini lako lina haki mbele za Mungu huyo mwanzilishi?
Is your hope righteous before this God of the founder?
Hata kuhubiri amekaa na wewe miezi hiyo yote, ni Imebaki kidogo itimie 3.
Preacher stayed with you all those It's almost 3 months.
Una haki gani umetenda ndani ya mhubiri wako?
What righteous thing have you done to the preacher?
Hata anakuacha anaenda Mariakani kwa mtumishi wa Mungu.
He's leaving you going to the man of God.
Amekaa pamoja na yeye na huyo na yeye na wewe.
He has stayed together with you,
Akikuhubiria na kukushuhudia na kukupa makubwa, lakini ulipokea tumaini la haki ili yale matarajio yako yapokee.
preaching to you and testifying to you. But did you receive the hope of righteousness so that you receive your expectations?
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona umeondolewa matarajio yako?
Why have your expectations been taken away?
Ndiye nikamuinua Elisha, alikuwa na matarajio ya kufanya biashara, ya kuuza magari yake, maana ni mfanyabiashara.
That's why I made Elisha stand in expectations
Hata ukitaka gari unamwona yeye.
of selling vehicles. He's one who sells vehicles.
Lile la pesa yako unayotaka.
Any amount of money you want.
Yalikuwa ni matumaini yake, lakini njia zake zikafungika.
Those were his expectations. But his ways were completely stuck.
Hata akashangaa kuna nini, lakini akakumbuka kuna nabii ambaye siko pamoja na yeye, ambaye ametumwa na mtu wa Mungu, na alipokuja sikumbembeleza, maana sina injili ya kubembeleza.
He could not understand what there was. But he remembered there's a prophet he's not together with, who has been sent by the man of God. When he came, I did not coax him. I don't have a gospel to coax one.
Yamekuwa magumu, maana tangu nije wewe hujanipokea.
Yes, things are tough. Because from the time I came, you've not received me.
Akasema ni kweli baba.
He said, it's true, my father.
Alipokubali matumaini yake ya kuuza, yaani ni Jumatatu ameuza magari matatu tayari.
When he accepted his expectations of selling, it's on Monday, he has already sold 3 vehicles.
Wewe unafikiri ni mchezo?
You think it's a joke?
Sitaki nikueleze faida, maana utaanza kufuatafuata wewe.
I don't want to tell you the profit because you begin following him.
Nataka unisaidie, nataka unisaidie, maana una pepo.
I want you to help me.
Una pepo.
You have a demon.
Nikikueleza faida yake utaanza wewe sasa, unajua Elisha?
When I tell you the profit, you start following.
Unajua Elisha, nataka unisaidie kidogo.
You know, Elisha, I want you to help me.
Unisaidie, unisaidie.
I want you to help me a little bit.
Wewe, sikwambii Myahudi.
You. I'm not telling you, Jew.
Tengeneza maneno yako, matumaini yako yatimie.
Mend your affairs for your expectations to come true.
Umuone Mungu wa missionary akikushukia.
You see God of the missionary coming to you.
Nimekuja na Mungu lakini Bwana hujampokea.
I have come with God, but why haven't you received me?
Tumaini la maisha yako mbona linapotea?
Why does your expectation perish?
Tumaini la mafanikio mbona halionekani kwako?
Why does your expectation of success fail?
Ukikiri shida maishani mwako, utalia shida na matatizo. Mkiri Yesu anaondoa shida, shida anaondoa na matatizo. Wewe unakiri vipi wewe?
How do you profess?
Yeah! Ukimkiri Yesu ambaye nimekuletea mwanzilishi,
When you confess Christ that I have brought you of the founder.
wewe saa zote mimi sina kitu, mimi sina kitu.
Every time I have nothing, every time I have nothing.
Hata wengine waamini wataenda mkutano.
Some even don't believe they go to the crusade.
Ndio niliambia wanakwaya nitakuja hapa saa 3:30.
I told the choir members will come here at 9:30.
Jana nikawaambia sitakuja hapo hapa saa 3:30.
I told them I'll come here at 9:30.
Kama huendi Marekani upande jukwaa.
If you don't go to Mariakani, you won't mount the pulpit.
Lakini nikaona ngoja nitulie, nimewasamehe.
But I forgave them.
Nikasema wanakwaya wote mpaka waende Marekani.
I said all the choir members must go to Mariakani.
Watakaa humu waige vipi?
How will they?
Labda wale wamefungika.
Unless if they are stuck.
Nikamuuliza nani Myahudi, nani anaitwa nani? Si aseme mwenyewe maana anajua. Waitwa nani wewe Myahudi? Eh? Alvin Maria.
I asked Mariga, I asked him, will you go?
Nikamuuliza utaendako Maria? Sijui kama nitaendako saa 6.
I don't know whether I'll go.
Mwambia ulikoseka basi. Nikamwambia wewe ni mwalimu, tena unafundisha wenzako wengine.
I told him you are a teacher. You teach others.
Haya shule zita pengine hata kama ni kuachiliwa mtaachiliwa Friday.
Maybe you'll be released on Friday.
Ni nini ukose kwenda kwa mkutano?
What can make you not to go to the crusade?
Nikamwambia nikukose hutapanda jukwaa.
I told him if I miss you there, you won't mount the pulpit.
Utakuwa ni mpingaji. Si ndio tulipatana hivi?
You'll be an opposer.
Na wengine wasomo zake hapa.
And others like him.
Si yeye peke yake.
He's not the only one.
Yeah?
Yes.
3 plus 3 tuko pamoja.
Are we together?
3 plus 3 ataenda na watu watatu mbele yake. 3 plus 3.
3 plus 3.
Inaitwa 9 times. 3 plus 3 6 bwana. Times 6. Hallelujah.
Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Aliniambia Pastor, nitaenda mimi tena na mzee wangu.
He told me, Pastor, I'll go with my spouse.
Yuko hapo kwenye geti, kwenye mlango hapo.
He's at the gate.
Nikukoseko uone maajabu wewe. Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani uniambia hapo ukose kwenda huko.
You tell me you will not go there.
Baba yangu, nikikukosa nikirudi hapa wewe hujaenda huku, nitakuweka huko nyuma.
My father. When you come, I will put you at the back.
Oh, tutaenda. Makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
MCA tuko pamoja baba, maana usiniambie ukiuta, hata kama utakuwa busy, hautakuwa busy siku zote.
MCA, we together. Even if you'll be busy, you won't be busy all the days.
Siku nyingine Friday unaweza kuachiliwa, Jumamosi tukawa pamoja nawe na Jumapili.
Maybe on Friday you can be released. On Friday and Sunday we can.
Nikakukosako ndio utaona maneno wewe.
If you miss, you'll see.
Patandika mkali mmoja na hey, kazi. Mama yuko, mama wa MCA yuko.
Is the wife the MCA around?
Eh? Nikukosako wewe na mzee ndio nitawatandika tu kazi.
If I miss you with your spouse,
Matarajio tusomee, tuko mbele mbele.
your expectations,
Mungu yuko.
God is there.
Wewe unataka nikubembeleze tu, nikubembeleze.
You want me to coax you.
Mimi nakutakia mema.
I wish you well.
Utoke pepo wale Mungu.
The devil leaves you and you see God.
Watu wanaenda kubarikiwa kutoka Uganda, Tanzania.
People are going to be blessed from Uganda and Tanzania.
Kule Kongo listi watu wanaenda Mariakani.
From Congo, they are coming to Mariakani.
Halafu wewe pastor, mimi unajua unapiga mahesabu.
You make your calculations.
Kivipi?
How?
Matarajio yao soma.
Their expectations.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea.
Yaani wewe uko hapa, mambo yako inaharibika.
You are here. Your issues are getting spoiled.
Wewe una hali gani?
Which situation do you have?
Wewe uko pamoja na mhubiri wako?
Are you together with your preacher?
Wewe ulijua leo kwamba mhubiri wako mtaagana na Yesu?
Did you know you will bid your preacher bye today?
Na niko hapa siondoki mpaka kesho na kungojea.
And I'm not leaving today.
Nijue kwamba kama umenipokea.
I know whether you have received me.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko hapa na kungojea. Jumanne asubuhi ndio nitarauka Mariakani.
I'm here waiting for you on Tuesday in the morning. That's when I will wake up and go to Mariakani.
Hakutakuwa na mafundisho maana tumetayarishwa injili tayari.
There will be no teachings because the gospel has already been prepared.
Sasa hii nafanya kukupiga pasi.
Now I'm just pressing you.
Kama ni injili imetayarishwa.
The gospel has already been prepared.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafanya kukupiga pasi tu, kutengeneza moyo wako kwa ajili ya ule ujumbe ambao umetayarishwa ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mazongo Rimba, wa kuokoa nafsi yangu mimi hata na wewe.
I am just pressing to make your heart ready because of the gospel that has been prepared. Inside the servant of God, Ishmael Mzongo Rimba, of saving my soul and yours.
Hata mimi naenda kuokoka upya.
I am going to get saved afresh.
Kama wewe umeokoka ukakamilika, haya nenda mbinguni.
If you are saved and you are perfect, go to heaven.
Mimi niko hapa bado sijakamilika.
I am here, I am incomplete.
Nazidi kutafuta uso wa Bwana.
I'm still seeking the face of God.
Amen.
Amen.
Bado nazidi kutafuta.
Not yet. I'm still seeking.
Mungu yupo.
God is there.
Nasikia furaha.
I feel joy.
Tulifungiwa wakati wa corona.
We were not able to meet during Corona times.
Haya leo Mungu ameweka injili wazi.
But today the gospel is there.
Haya ikukute na sababu ambayo ni fake.
It finds you with a fake excuse.
Ziondoke hizo sababu.
Let those excuses disappear.
Haleluya.
Hallelujah.
11 mstari wa 6, Mithali 11 mstari wa 6.
Proverbs 11 verse 6.
Tuko hapo hapo kwa Mithali. Leo tunachezea kwa Mithali tu.
We are there on Proverbs.
Hapo tutapata mambo yetu ya kusogeza mbele.
We shall find things to move us forward.
Mimi nasikia furaha huo mkutano utafika lini nimsikilize mtumishi wa Bwana.
I'm looking forward to the crusade so that I listen to the servant of God.
Maana bado mimi ningali nataka kujazwa.
But I still want to be filled.
Wewe labda umejaa, mimi nataka kwenda kujazwa.
Maybe you're already full. I want to be filled.
Somee 6.
6.
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
Haki yao ni haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila zao wenyewe.
The righteousness of the upright will deliver them. But the ones with discord will be caught through their own deceit.
Uweza kuwa wewe umenaswa na umasikini na magonjwa na vita, maana una roho ya hila, hutendi haki.
Maybe you are caught with poverty and diseases and conflict because you have the spirit of deceit. You don't do what is right.
Na kama unatenda haki, mbona huokolewi?
And if you do what is right, why are you not saved?
Yeah? Haki yao ni haki itawaokoa, bali afanye fitina atanaswa kwa hila yao mwenyewe.
The righteousness of the will save them. But one with discord will be caught through his own deceit.
Mimi nikawa ni mwana wa fitina kwa baba na mama.
I was a child who spreads discord among the parents.
Nikienda kwa baba nasema mama iko hivi, mama iko hivi.
When I go to my father, I say my mom is this way.
Nikirudi kwa mama, baba iko hivi, baba iko hivi.
When I go to mom, I say father is this way.
Natenda hila.
I do deceit.
Nilikuja kunaswa wakati nimeoa mke wangu.
I was caught after marrying my wife.
Mungu akanipa mke ile nilipokuwa nimetaka, ile dhambi ikasimama.
God gave me a wife the way I wanted. The sin stood
Wakati mtoto wa tatu, tumefikisha mtoto wa tatu,
after we have gotten the third child.
neno ndogo nasikia tunagombana.
A small issue makes us quarrel.
Nimenaswa kwa hila nilikuwa nikitendea baba na mama,
I've been caught by deceit that I was using on my parents.
mpaka nikafika mahali nikasema huyu mke namwacha.
I reached a point and said, I'm leaving this wife.
Mama anasema mke wangu mzuri namwacha jamani, maana nina hila ya laana.
I'm leaving my wife, the mother to my soul, because I have a curse.
Mwenzangu anafanya kila kitu, naona hafanyi vile ninavyotaka.
Deceit. She does everything, but I feel she doesn't do what I want.
Hii roho ilikuja ikaingia kivipi?
How did this spirit get in me?
Na alikuwa nikija ananivua viatu, nikiendelea na koti yangu namna hii, ananiambia karibu mzee wangu Baba Raso, ananifungua.
And should remove my shoes and my coat. Tells me, welcome my husband, the father to a song.
Mpaka leo siku moja nikasema horikisha maladawa, lugha imeingia tayari moyoni, nimefunguliwa polepole koti.
One day I said, Orikisha, a new tongue had come to my heart. A coat has been removed.
Ah! Wow. Wewe tenda haki.
Do what is right.
Lakini ile dhambi iliposimama, mama amekuwa mkali na mimi nimekuwa mkali.
But when the seed stood, she has become harsh. I've also become harsh.
Mpaka nilipotengeneza maneno nikarejeshewa kila kitu.
Until I amended my issues and everything was restored to me.
Leo nina amani, nacheka kicheko cha kizungu.
Today I have peace.
Wewe sasa ushawahi kucheka kicheko cha kizungu kwa mkeo?
Have you ever laughed?
Unajua kicheko cha kizungu ni haleluya.
Hallelujah.
Ndugu baya, wewe ushawahi kuchekesha mkeo wewe?
Have you ever amused your wife like that?
Utachekesha mtu ambaye humtendei haki
Will you make someone you don't do what is right happy?
saa zote. Nilikuwa hivyo mimi, lakini nikaokolewa.
I was like that. But I was saved.
Leo naweza kuchekesha mama, mwambie sura yako ni kama chapati, anacheka kweli kweli, maneno yanaisha.
Today I can amuse my wife. I tell her her face is like a chapati. She laughs. Issues are no more.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio unaona anacheka, pasita wangu, anafurahia, maana naye anafurahisha maisha ya kizungu.
That's why she laughs. My pastor, hey. Because she's made happy. The life of the whites.
Wewe huyataki.
Don't you want it?
Haki yake mwenye haki itamwokoa, lakini atendaye hila atanaswa kwa hila yake.
The hope of the righteous will save him. But one who is deceitful will be caught through his deceit.
Afanyaye fitina, waweza kuwa ni mama mwenye fitina.
One with discord. You can be a woman with discord.
Ukiona mwenzako amefanikiwa unaita kikundi, oh, ninaona, oh, ninaona, oh, ninaona, fitina.
When you see another one has succeeded, you leave the group. I see this discord.
Kesho unanaswa.
Tomorrow you are caught.
Tomorrow you're caught. Nifundishe kizungu kizungu kimoja. Tena ulikuja Taita kule kwetu, ndio ulikuwa unafundisha huko. Amen.
Amen.
Tafsiri wangu.
My interpreter.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki yake mwenye haki itamuokoa, basi afanyaye hila,
The hope of the righteous will save him. But one with deceit, one with discord, will be caught through his own deceit.
afanyaye fitina atanaswa kwa hila yake mwenyewe. Ndio wengi wamenaswa leo, hawana amani.
That's why many people have been caught. They have no peace today.
Yeah.
Yes.
Ndugu mmoja ikiwa anaenda na dada mke wake anaenda kanisani.
One brother going to church with his wife.
Sasa akikutana na mwanamke ama mtu aitoe mwanamke, utaona ndugu anaanza kufunga viatu la.
When he meets a woman, one found a woman, now he starts tying his shoelaces.
Sasa dada alikuwa hashutuki.
Now that could not startle the wife.
Kila siku mwanamke akipita ndugu anainama.
Every time a woman passes by, the man bends.
Hey, basi akaangalia nyuma huyo dada.
She looked behind.
Alipoangalia naona ndugu anaangalia nyuma.
He was just staring.
Akamtoa pepo, ndugu, kumbe hiyo ndo kazi yako.
She removed the demon from him. That is your work.
Akashutuka.
He was shocked.
Yaani yeye akiona msichana
Every time he sees a woman, a girl,
wandugu wana mashaka 15 hawa.
they have 15 problems.
Mwachunguze wakati unatembea naye, akifanya hivi tandika mkwaju.
Examine them when you're walking with them.
Unaangalia wapi na mimi niko hapa?
Where are you looking? And I'm here.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaja nikampa maarifa.
I gave her some wisdom.
Nikasema kuna wandugu hapa na wadada, akiona mwenzake unaweza fikiria amezubaa kumbe ana mengine.
I say their brothers and sisters, when they see other people,
Dada akaja akaniambia, Pastor, leo umelenga mwenyewe.
he said, Pastor, today you have touched.
Kuna nini? Ndugu akaja akatengeneza maneno.
What is it? He came and mended the issue.
Nikamwambia, ndugu, ni nini mbaya?
I told him, what is wrong?
Pastor, wacha ninene kweli kabisa.
Pastor, let me speak the truth.
Haya, niambie ukweli.
Tell me the truth.
Mimi unajua nina pepo.
You know I have a demon.
Pepo gani?
Which demon?
Ya kuangalia wamama kistobe.
Of looking at the behinds of the white women,
Inaitwa hey, mahala pamejaa.
the place that is full.
Wajua, wacha nikuhubiri Injili. Amen.
Amen.
Sasa yeye alifanya utumwa na pepo.
He was made a slave by the demon.
Mama watoto wa kwake ako na kisitobe. Yeye anaangalia visitobe zaidi.
He looks at the outside ones.
Yeah? Nikamwambia mama, sasa wiki ijayo nenda ukakae ukavae mzuri kabisa.
I told her, next week, go and dress very well.
Amen.
Amen.
Nenda kavae vizuri kabisa.
Go and dress very well.
Alafu akamwambia ndugu, usiangalie kwingine, mwambie mama akae mbele.
Then I told the brother, don't look elsewhere. Let her be in front.
Alafu atembee, mwambie afanye hivi.
Then tell her to wiggle a little bit.
Wow. Mama kaenda kavaa vizuri.
She dressed decently.
Basi ndugu aliangalia nusu saa, pepo ikaenda.
Now he looked at her for 30 minutes and the demon left him.
Amen.
Amen.
Mambo madogo, maarifa.
Petty issues, just some knowledge.
Nikamwambia mwenyewe, kile unachoangalia nje kiko hapo nyumbani mwako.
Whatever you look for outside is in your house.
Una hila, unaishi na mkeo kihila, mara unapenda mara hupendi,
You live with your wife in deceit. You love, you don't love at some point.
na unataka matarajio ya baraka, na baraka umeziacha hapo.
And you want the expectations of blessings. And you've left the blessings there.
Ndio unanaswa na umaskini kila wakati.
That's why you are caught with poverty all the time.
Tusomee tena, Mungu anasemaje?
Read for us again. What does God say?
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
The righteousness of the upright will deliver them, but the unfaithful will be caught by their lust.
Waweza kuwa hutende haki kwa mumeo, mtu wa fitina saa zote, mume wangu hanipendi, mume wangu hanipendi.
You could be doing what is not right before your husband. You're one with discord. My husband doesn't love me. My husband doesn't love me.
Wewe unatangaza mumeo kwa watu, akili yako iko timamu?
You proclaim your husband to people.
Lakini
Are you sane?
yeah?
Are you sane?
Haki yako hii ni haki yako.
This is your righteous.
Mbona watenda hila?
Why do you commit deceit?
Wewe mume, huyu mke ni haki yako, mbona wamtukana unamwita mjinga?
This wife is your right. Why do you abuse her and call her a fool?
Amen. Na kama unamwita mkeo mjinga, mimi hugeukia hawa wanaume nikamwambia mjinga mkubwa si ni wewe?
Amen. If you call your wife a fool, I turn to this man. You are the greatest fool then.
Alikutongoza ama wewe ndio ulimtongoza?
Did she seduce you or you seduced her?
Sasa wewe si ndio mjinga wa mwanamke?
You are the one who is a fool.
Ukapata mjinga wa mwenzako.
You found your fellow fool.
Toa ujinga kwanza kwako, ndio mwingilie huyu mwenzako.
Take the foolishness out of yourself before you attack the other one.
Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga.
You are a fool, you are a fool.
Ulitongozewa,
Were you seduced?
mbona mpigi makofi?
Why don't you clap for that?
Ndio mimi nikatafuta ni nini kimeondoa furaha na mke wangu.
That's why I sought what has taken away joy in my partner.
Mbona nimekuwa nimegeuka, nimekuwa mtu wa hila kwa mke wangu?
Why have I become deceitful to my wife?
Nikajua mimi nilikuwa kwa hila, nilikuwa natenda hila kwa baba na mama.
I knew I was doing deceit to my parents.
Nikifika kwa baba naongea vingine,
When I reach where my father is, I speak differently.
kwa mama naongea vingine.
When I reach where my mom is, I speak differently.
Nikanaswa na vita vilivyokuwa kwa baba na mama.
I was caught with conflict that my parents had.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikatengeneza maisha yangu yakabadilika.
I mended. My life changed.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Kumbe naweza kukaa na mwenzangu, hata nimwambie nataka tutembee tembee kidogo, yaani nasikia saa zote nitembee na yeye.
I can stay with my partner. I can even tell her I want us to move around. I want to walk with her all the time.
Nikienda nyumbani tunatembea kama kidogo tunaenda kwa mama, kidogo kidogo tunaenda kwa mama mkwe, kidogo tunaenda dukani, naenda na cheupe wangu
When I go home, we visit our mom. We visit our in-law. We go to the shop. I'm going with my light one.
namtembeza.
I make her move around.
Lakini kama unalala, akiingia kwa gari, shuka,
But if you have a curse, when she boards a vehicle, gets down.
ashuke ubebe nani?
She gets down so that whom can you carry?
Yeah.
Yes.
Wacha niseme. Sema. Hizo sauti hapana, si za kusema. Tunataka tu balance, inaitwa memory sauti.
I want us to balance the voices.
Yes, good. Wacha niseme. Good level sauti. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mbona umenaswa, umeondolewa furaha?
Why have you been caught and joy has been taken away from you?
Ni hila gani imeingia ndani mwako?
Which deceit is in you?
Mwingine alipooa aliona mke wake ni malaika.
And when another one married, he saw his wife as an angel.
Oh, baba yangu iko hivi. Oh, mama yangu iko hivi. Oh, baba yangu.
My father is like this, my mother.
Kuna wanaume wapumbavu nao. Wapumbavu.
Fools.
Akioa mke basi anamtia maneno ya fitina kwa mama yake na baba yake.
When he marries, now he speaks ill of his father and mother.
Oh, ukiona mama yangu iko hivi, ujue iko hivyo.
When you see my mother this way, that's how she is.
Sasa unamgonganisha tena.
Now you make her separate.
Haya, kesho huyu mke umemtia sumu, wanaanza vita na mama yako, Nasema mama, mke wangu haheshimu mama.
Tomorrow, you have put poison in her. She Starts conflict with your wife, your mother. You say, "My wife doesn't respect my mother."
Haya, aliyemroga ni nani?
Who bewitched her?
Yeah. Haya, hata wewe umemleta, basi mnakaranga vya chapati vyenu na nyama ya kuku, mnafunga mlango.
You brought her. You make your chapatis and chicken, you close the door.
Hata uweze kumwambia angalau hii pelekea mama,
You cannot even tell her, "Take this to mom."
na mkeo anakuangalia wewe, utaanza vipi?
And your wife is observing how will start.
Ukianza vibaya mambo inaharibika.
If you start poorly, things will spoiled.
Jipange mapema, unajipanga.
Prepare yourself. You organize yourself.
Huyu ni mama yako huyu, basi ukitaka mazuri, hata leo unaona baraka nilizo nazo, basi ni kwa huyu mama unayemwona hivi.
This is your mother. If you want good, now today you see the blessings I have. It's through the mother you see.
Ukimheshimu tutaenda mbele tu.
If you honor her, will progress.
Oh, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
I'm grateful.
Na huyu ni mama, huyu ni baba yako hivi na hivi, lakini unamtenganisha, alafu kesho unamlaumu.
And this is your father. But you separate her from them, then you blame her tomorrow.
Umenaswa kwa hila yako.
You've been caught through your own deceit.
Mwanadamu hunaswa kwa yale ambayo anazungumza.
A human being is caught through what he says.
Umaskini umekunasa.
Poverty has caught you.
Nyinyi wazee mkitaka utajiri, hao mama hawasumbui hao.
If you want wealth, you men, these women don't even trouble.
Zipate zote zile pesa, alafu nampa, namwambia hizi ndio zote nimepata.
Get all the money and give to her. And tell her, "This is all I have got.
Hata ni zetu hizi.
This is ours." Yes.
Mungu jamani, nashukuru.
God, I'm grateful.
Kesho unapandishwa cheo,
Tomorrow you'll be promoted.
wapata 30,000, mkeo anakuja kupa shilingi 5,000, na yeye ndio na watoto.
You get 30,000. You give your wife 5,000. And she's the one with the kids.
Haya, utumie kwa mambo yako, alafu namuuliza chakula imeenda wapi?
You use on your own things. Then you ask her, "Where has food gone?
Ulimpa budget ya sawa sawa?
Did you give her the right budget?"